Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Miaka 13 ya moto wa uamsho.
Bwana na nguvu zake.
Miaka 13 ya moto wa uamsho.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Miaka 13 ya moto wa uamsho.
Asante. Piga makofi mengi ya kumrudishia sifa na utukufu Mungu wangu. Asante. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Awali ya yote, kwanza niweze kumshukuru sana baba yangu mchungaji, kiongozi wa mahali hapa, Mchungaji Elieza Mtenda, kwa kunipa nafasi tena hii ya kusimama tena mahali hapa napozungumza. Baba mchungaji pamoja na mama mchungaji, Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye ameokoka, anampenda sana Yesu. Kwa kweli najivunia sana, najivunia sana Bwana kunipa mke mzuri. Amina.
Amen.
Basi nisiendelee sana, inatosha sana hapo hapo. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tupo kwa ajili ya kwenda kula na kunywa leo, chakula cha kiroho, sawa sawa.
Amen.
Leo tunataka kwenda kutafakari, sawa sawa, eh? Tunataka tutafakari na kujifunza wito mkuu ambao Bwana ametuitia katika kanisa la Bwana na katika ulimwengu huu ambao ulimwengu mkubwa ulio na changamoto nyingi, ulimwengu ulio na changamoto nyingi za kimwili, lakini tunahitaji kuwa na Roho Mtakatifu na kuhakikisha tunapindua hizi changamoto katika ulimwengu wa roho, sawa sawa.
Amen.
Kwa hiyo kikubwa leo tunachokwenda kujifunza, tutajifunza ujumbe wa neno ambao unaosema kukua na kuzidishwa kwa kanisa kimkakati. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kukua na kuzidishwa kwa kanisa kimkakati. Na Bwana anisaidie, ikiwezekana nifundishe tu. Na alichokisema mchungaji kwa kweli ni baba yangu ananijua. Naweza nikafundisha nikifika mbele nikianza kuchanganya moto napitiliza. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo kama tunakwenda kujifunza kuhusu kukua kwa kanisa, sawa sawa, kukua na kuzidishwa kwa kanisa kimkakati. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza kukua na kuzidishwa kwa kanisa kimkakati, maana yake tunalenga kitu kinachoitwa wewe mwenyewe kama kanisa. Kwa maana kanisa la kwanza ni wewe mwenyewe. Sasa lazima ujue kabisa wewe mwenyewe unahitaji kukua na kuongezeka kimkakati. Kukua kwako kunahitaji, sawa sawa, kukua kwako kunahitaji kuzaliwa kwa namna mbili. Bwana Yesu asifiwe. Kuzaliwa katika mwili, kuzaliwa katika kiroho. Na hilo ndio mkakati wa kimungu, kuzaa kwanza katika mwili na pia kuzaa katika roho. Lakini pamoja tunazaana katika mwili, Mungu wetu anatamani tukazaane kiroho zaidi katika mwili, ili kuweza kupindua changamoto katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu unaotuzunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unanisikia pale mahali ulipo, hebu sema amina kubwa. Mungu akubariki sana. Basi naomba tuanze na andiko letu la kwanza. Andiko letu la kwanza litatoka katika kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28. Hatujaona.
Tasoma Mwanzo 1:26 hadi 28. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Bwana Yesu, tunakubariki, tunakuinua, mfalme wa amani, Mungu uliyeketi mahali pa juu sana palipoinuka, Mungu unayetuwazia yaliyo mema asubuhi ya leo. Tuko tena mahali hapa Bwana kwa makusudi yako kwenda kupokea kile ambacho umekusudia kwa neema ambayo ipitayo na akili na ufahamu wa wanadamu. Bwana, upo tayari kutuamsha tena na kutukumbusha jinsi ya kuenenda sawa na mapenzi yako na lipi kusudi ambalo umeliweka kwetu Bwana. Yamkini umetuleta hapa si bure Bwana, lipo kusudi tena Bwana, nasi katika kusudi hilo tuko tayari sasa kwenda kupokea. Nami Bwana, kama mtumishi wako nimesimama hapa Bwana, ukanitumie kama punda tu abebaye mzigo au bebaye mfalme kwa utukufu wa jina lako Jehova. Sifa zote na utukufu ni kwako Mungu uliye hai, si kwa mwanapunda wala si mimi Bwana nitakayesimama mahali hapa Bwana, maana wewe ndio unayeokoa, wewe ndio unayelisha, wewe ndio unayeponya, wewe ndio unaimarisha. Kwa jina la Yesu Kristo, saa hii na wakati kama huu tunajiachilia chini ya maongozi yako ya Roho Mtakatifu. E Bwana, ukawe pamoja nasi na tiisha kila mamlaka zote zizuiae kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana ikawepo mahali hapa Bwana. Roho Mtakatifu akatamia ibada hii, kila neno linapokuja lisipite bure, likaishi, likatembee katikati ya maisha yetu, tukalikuze, likastawi, ili tukatende kazi katika makusudi yako, katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kushukuru, na wote tuseme amen.
Amen.
Amina. Mungu awabariki sana. Nikushukuru sana msomaji mzuri ambao umeweza kusoma maandiko haya, maandiko matakatifu ambayo yanasoma katika kitabu cha Mwanzo. Kitabu hichi, kitabu cha Mwanzo ni moja ya vile vitabu ambavyo vitabu vile vya sheria, sawa sawa, vile vitabu vya sheria. Kinapozungumzia kwanza Mwanzo ni mianzo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapofundisha mianzo, inawezekana mambo haya unavyoyaona yalianzia mwanzo. Hata wewe ulivyo hapa ni mwanzo, una mwanzo wako. Ulizaliwa ukiwa mdogo na hata sasa umekuwa ni mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanzo ni wa thamani sana. Lazima tujue mwanzo una nini. Unafahamu, unapoanza na mwanzo mbaya huwa haipendezi huko mbele ya safari. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima tutafakari tumetengenezwa mwanzo wetu katika misingi ya namna gani. Mungu anapozungumza katika maandiko haya analenga katika kizazi cha kwanza cha Adam na nani? Na Eva. Anamzungumzia kwa kusudi la kusema enendeni mkafanye nini? Mkaongezeke, mkazaane, muongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tukagundua kusudi la Mungu ni kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimeanza na mfano mzuri. Ulipozaliwa ulikuwa mdogo, ulikuwa mfupi, ukakua, ukakua, ukakua. Na yamkini wengine wamepata neema ya kuwazidi hata wazazi wao waliowazaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake kusudi la Mungu siku zote ni kuongezeka. Kwa hiyo anapozungumzia kwa Adamu alivyomuumba na Eva, kwamba maana yake alitamani waongezeke. Na katika kuongezeka kwa Adamu na wale wanawake, mume na mwanamke, lengo ni kwamba waongezeke. Sasa tunapotaka kuangalia, tunapoanza na utangulizi wetu. Utangulizi wetu tutaangalia kwanza katika kitabu cha Mwanzo, tutazungumzia Adam na Eva vile vile. Lakini tutaangalia tena makusudi ya Mungu. Tutaona tena kizazi cha pili kile kilichokuwa cha Nuhu baada ya gharika. Mungu alisema nini katika kuweka agano? Bado analenga, anasema mkaongezeke tena sana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka katika kitabu cha Mwanzo Adamu anasema mkaongezeke tu, mkaijaze nchi. Lakini ukienda kwenye kitabu cha yule Nuhu, kitabu katika habari ya agano baada ya gharika, Nuhu anafanya agano na Mungu, anasema mkazaane na kuongezeka sana. Bwana Yesu asifiwe. Bado target ya Mungu ana makusudi.
Anapokuzaa katika mwili, lakini kusudi lake anataka ukaongezeke tena katika mwili. Ni vizuri mpango wa Mungu kuzaa katika mwili, lakini ni vizuri tukaongezeka sana katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Na makusudi ni kwamba ulimwengu uliojaa changamoto hatutaweza kuupindua pasipo kuwa na ongezeko la kiroho. Maana ongezeko la kimwili limekuwa ni lingi na tumekuwa ni wengi. Yamkini ongezeko la mwili la kuzaliwa katika mwili limekuwa kubwa, tunashindwa kuzipindua zile changamoto katika ulimwengu wa kiroho, katika ulimwengu uliotuzunguka. Tunahitaji kuongezeka katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Napozungumza kuongezeka katika roho, ni wajibu wako wewe mtu wa Msangani mahali hapa ukaipeleke Injili. Unapokuwa umezaliwa, unapokuwa umeongezeka, basi na wewe ukaongezeke. Mungu amekwambia ukaongezeke katika kimkakati. Mkakati wa kimungu anapokuzaa, maana yake na wewe ukaongeze. Bwana Yesu asifiwe sana. Ashukuriwe sana mtumishi wa Bwana, baba yetu Askofu Mtoka Mbali, amekuwa na maono mazuri sana. Sawa sawa, eh? Kanisa la Bwana linatembea katika mkakati. Yaani yule baba ukimwangalia ni kwamba kweli anachozungumzia ni mkakati wa kuwaleta watu kwa Yesu. Akaanza na mpango wa miaka 10 ya mavuno. Sawa sawa, ukatimia. Je, mimi na wewe si mashahidi? Miaka 10 ya mavuno imetoa wapi? Imetupeleka wapi? Imetuleta katika ongezeko. Kumbe Mungu ndiyo mkakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukaona ametoka katika mpango wa miaka 10 ya mavuno, anaingia sasa katika miaka 13 ya moto wa uamsho. Maana yake bado anasema kuongezeka, kuongezeka kama nilivyosoma. Kwa hiyo tukaona kumbe mpango wa Mungu na kusudi la Mungu ni kuongezeka. Mwambie Bwana akuongeze asubuhi ya leo. Kama ulishuhudia watu wawili, mwambie Bwana akuongeze kupata watatu asubuhi ya leo. Kwa sababu kusudi la Mungu ni kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoangalia katika kitabu cha Mwanzo tunakuta huyu Adam na Eva wanaambiwa kwa habari, enendeni mka ijaze nchi. Hakuzungumza idadi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikufikirishe sawa sawa, nikufikirishe na kutafakarisha kwamba katika kipindi cha Adamu na Eva ni kwamba nendeni tu mkaongezeke muijaze nchi. Alitaja idadi? Tunaenda pamoja. Sasa tunataka tuhame hapo. Sawa sawa. Tuhame hapo, tunaenda katika kizazi hiki cha Nuhu. Sawa sawa. Kizazi cha Nuhu baada ya gharika tunaona tena Mungu anakwenda kufanya agano jipya na Nuhu. Bwana Yesu asifiwe. Katika hili agano jipya na Nuhu anakwenda kuliweka, hebu naomba tusome katika maandiko. Naomba tusome Mwanzo 9:1 hadi 7. Yaani kusudi la Mungu ni kutoka hatua moja hadi nyingine. Nimetoa mfano mzuri sana wa kuzaliwa. Nilikuwa namwangalia hapa Rosanna. Rosanna anacheza, yani kile anachokitengeneza kile anakuwa nacho, unaona eh? Yaani anatamani naye akasifu naye pamoja. Yaani alafu ukimwangalia anamsifu Mungu na kuabudu katika kweli kabisa, unamwona. Manake anapozidi kukua anakuwa nacho, anakuwa nacho. Sasa nikasema hebu tutamani na watoto wengine wanaenda wanaambukiza, si ndio eh? Wanaambukiza, vinakuwa, vinaongezeka. Sasa napozungumzia kwa Adam na Eva kwamba mkazaane sana, tena mkazaane, hakutaja idadi. Twende kwenye agano la Nuhu hapa na Mungu anapoliweka baada ya gharika. Mungu anazungumzia kwa habari ya kushuka au kuongezeka. Naomba tusome hapa.
Mwanzo 9:1-7. Mungu akambariki Nuhu na wanawe akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi.
Ndio.
Kila mnyama wa katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani, pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi na samaki wote wa baharini, vimetiwa mikononi mwenu.
Ndio.
Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu. Kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika anawapeni hivi vyote. Bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake, msile. Hakika Damu yenu ya uhai wenu nitaitaka, na kwa mkono wa kila mnyama nitaitaka, na kwa mkono wa mwanadamu, kwa mkono wa ndugu ya mtu nitataka uhai wa mwanadamu. Atakaye mwaga damu ya wanyama, atakaye mwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Nanyi zaeni mkaongezeke, zaeni sana katika nchi.
Hapo hapo napataka hapo hapo mstari wa 7. Mwanzo alisema enendeni mkaongezeke, mkazaane. Alisema sana? Hakusema sana. Rudia mstari wa 7 kwa sauti watu wasikie tena. Nataka nikufikirishe na kukutafakarisha kwamba mpango wa Mungu ni kuongezeka. Sawa sawa. Yaani Bwana amekuzaa, amekuweka hapo ni kuongezeka. Hakukuzaa wewe ukae peke yako. Haleluya.
Amen.
Naomba hapo parudie tena.
Nanyi zaeni mkaongezeke, zaeni sana katika nchi, mkaongezeke ndani yake.
Na mkaongezeke ndani yake, mkazaeni sana. Sawa sawa. Kweli mpango wa Mungu anasema tukazaane katika mwili kabisa, ni vizuri kabisa. Lakini mkakati hapo hapo wa kimungu katika kuzaana katika mwili, anataka tukazidi tena kuzaana sana katika tena ulimwengu wa kiroho, katika kuzaa tena kiroho. Ongezeko kubwa. Unaona mchungaji shauku yake ni watu kuongezeka ndani ya kanisa na watu kuacha dhambi na kumkimbilia Yesu. Sawa sawa. Watu wanapookoka na wewe unapookoka, usisubiri mchungaji asimame hapa aseme alo, ngoja mimi nikahubiri. Kuna wakati inafika mchungaji, sio kwamba hawezi kwenda kuhubiri pale kwenye mnada. Sawa sawa, eh? Amezaa watoto wote hao. Kazi yetu sisi ni nini? Sio kama nakosea. Tunatakiwa tukaihubiri Injili. Sawa sawa. Na tunapohubiri Injili, kwanza unaanza kuongezeka, lakini unafika unaongezeka sana sana sana. Inakuja kwa sababu unampokea kazi mchungaji, kwa sababu na wewe unapookolewa kazi yako ni kwenda kuhubiri. Lakini sasa hivi tumechanganya, tumeingiza ustaarabu katika makanisa, tumemwacha Bwana. Jumapili inapita, watu wamekaa pale, tunahitaji kwenda kuipeleka Injili. Nataka niseme na watu wa Mungu Msangani, Mungu ametuokoa ili tukawalete watu kwa Yesu. Lengo la Mungu ni kuongezeka. Lengo la Mungu sio kukaa kama ulivyo. Kama unatamani kuongeza familia yako ili upate na watoto wengi wakatunze mali zako, ukijua kabisa mali zako zitapotea, si ndio? Inawezekana wengine wanasema mimi nataka nizae watoto wengi, mali zangu zitakwenda wapi? Si ndio? Kwani hata Ibrahimu wakati anafikiri kwa habari ya uzazi kwanza, kama tunasoma Biblia na wasomaji wazuri, alifikiria nini? Alisema yamkini nina mali nyingi sana, inawezekana mali zangu hata nikose mtoto hata mmoja hivi Mungu. Lakini Mungu alimchelewesha, alijua kabisa angempa wakati wa ujana ule wa kuchemka na wale watoto ingekuwa ni shida, na akasema tulia. Anakuja kumpatia mtoto nyakati za mwisho kabisa, ili Mungu kujithibitisha, kwa sababu Mungu hutazama nia zetu, Mungu hutazama nia yetu. Wakati huu Mungu anapokuokoa, mkakati wa kumungu unapookolewa na wewe ukawalete watu kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na kanisa letu limetupa slogan nzuri ya kutembea naye, na tumekuwa tukifundishwa vizuri kila siku. Hakikisha kwa mwaka umemleta mmoja kwa Yesu. Nataka nikuulize ndugu yangu mahali ulipo, kwa mwaka huu unaweza kusimama ukaninyoshea mkono kwamba nimemleta mmoja kwa Yesu? Naomba uwe mwaminifu mbele za Mungu mahali ulipo, usiogope, nyosha tu mkono. Tuna nafasi ya kujitafakari. Tuna nafasi ya kujitafakari. Haya, nataka nikuulize, ulisimama ukaanzisha mkutano wala usio na gharama, usio na gharama kabisa. Mimi nilimshangilia Mungu sana, nikamwambia Bwana asante. Tunaandaa mikutano, tunaandaa mikutano kwa gharama kubwa. Jana tumepata mkutano safi, si ndio? Sisi tumepanda mbegu kule, na hakika injili ilihubiriwa kupitia msiba. Hivi ngoja nikuulize, hivi wale wazee maarufu hapa kama kina mzee Pembe wa kiroho, hatuwezi kupindua ulimwengu huu. Inatuhitaji mimi na wewe tukasimame katika kuipeleka injili ili watu wapate kuokolewa. Pamoja na majukumu tulio nayo na ustaarabu tulio nao na mambo mazuri tulio nayo, lakini kusudi la Mungu na mkakati wa kimungu wa kwanza ni kuwaleta watu kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimetoka kwa Adamu nikamzungumzia, sema nendeni mkaongezeke. Akaja Katika agano la Nuhu baada ya gharika, Mungu anasema tena, enendeni mkazaane sana. Yaani sana. Yaani anapozungumzia sana, nataka nikufikirishe, tulianza mkaongezeke, mkazaane sana, alafu tutakwenda sana sana, tutakwenda mno. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unapozaa mtoto, sawa eh? Si anataka alinde zile magari yako na nyumba zako zile, una wasiwasi utazichukua, si ndio eh? Sasa na yule naye akizaa zitaendelea kulindwa tu, si ndio eh? Naona nikikupa mfano huo itakuwa nzuri sana. Na mali zako zitakuwa na mashamba yako ili migomba ili isiibiwe. Kwani mimi nikimzaa pale, nimemzaa Ludo, eh? Atatunza tunza na mashamba mashamba pale na ving'ombe ng'ombe vile kidogo. Ludo naye akizaa pale, wanaongezeka, wanazidi kulinda linda eh? Si ndio? Ehe, na yule mjukuu naye akilinda wanazidi kulinda linda eh? Sasa na ndivyo ilivyo katika maisha ya kiroho. Mchungaji anazaa na wewe ukazae. Kwani askofu katika maisha ya kawaida tunamuita nani sisi? Babu yetu. Askofu Mwakisyala. Kwa sababu gani tunamuita babu? Eh? Sasa sio babu ukamtania katika mazingira ya kibabu tuliyozoea. Umesikia hapo na hapo nao niliweke vizuri. Yaani yule ni babu kwa maana alimzaa mchungaji wetu, si ndio eh? Na mchungaji akatuzaa sisi. Na sisi tunatakiwa kuzaa. Ndio maana nimekuambia kuna kitu wazungu wanasema unaenda kwa sequence. Yaani unaanza unaongezeka. Tumeona ongezekeni mkazaane sana. Sasa hii nimezungumzia kwa habari ya kipindi cha Nuhu, baada ya kufanya agano na Nuhu, baada ya gharika, Mungu anatoa maelekezo na agano kwa Nuhu. Maana alisema na Mungu, Nuhu alisema na Mungu, watu waache dhambi. Kizazi hiki kimemwasi Mungu. Hakika nitaleta gharika siku moja. Na hakika mtumishi wa Bwana Nuhu alifika akatafakari maneno ya Mungu na akayatendea kazi. Na alipoyatendea kazi na akajua pamoja na kuzaa, na mimi nitakapoongezeka nikafanye nini? Kwa Mungu amekuzaa katika maisha ya kiroho ili ukawalete wengine kwa Yesu. Mungu haja kuzaa ili ukae. Mungu haja kuzaa wewe ili uongeze mali duniani. Mungu usifikiri anaokuzaa hapa ukafikiri atakusifia sana ukiongeza magari matatu. Hiyo kitu haipo. Yaani Mungu afurahishi nawe kuongeza magari matatu au kujenga majumba mengi. Sawa sawa. Mungu wala haridhishwi. Sawa, ni mambo mazuri, tupo katika ulimwengu huu. Lakini kwani tutakapoondoka tutaondoka navyo? Hayo si mabati tu hayo. Sasa kama ile gari langu pale unafikiri litakaa miaka mingapi? Mwisho wa siku litakatwa tu. Injili itakwenda huko, bati lile litakatwa, mwenye kutengeneza majiko atatengeneza. Nilitoa mfano mmoja, baba yangu alikuwa na gari nzuri sana. Wakati ule mzee wangu anafanya kazi maliasili inaitwa Isuzu Trooper. Kwa gari nzuri, watoto tunatoka tunapelekwa shuleni kwenye gari ya baba. Ile gari nilipokwenda likizo baada ya kupata kazi, nikapita pita kwenye ofisi ya halmashauri pale. Nikakuta mnada wa serikali. Wakasema kuna kitu wanaita, hata sijui kama nisemaje kwenye masomo ya kibiashara, wanaita provision for depreciation for current asset. Kama mtu amesoma mambo ya biashara, yani current asset, mali inayotembea, alafu kuna mali inayoishi, fixed asset. Sasa nikagundua kumbe ile ilikuwa ni mali ambayo inapita tu. Ndio nikauliza, nimepita ofisi za halmashauri Shinyanga kama mtu alikuwa amekaa. Nikakuta siku kuna mnada wa magari. Huu mnada wa magari na ile gari ya baba. Unaona, tunatembea wakati tunasoma. Ilivyouzwa, sasa gari kama Yesu anakatakata tu anaenda kutengenezea maskrepa na makopo. Na siku hizi wamejaa watu kuokota makopo na maskrepa. Ikifika linaenda kutengenezea makopo. Uthamani wake umefanya nini? Umekwisha. Sawa sawa. Umekwisha. Kwa hiyo hivi vitu tulivyo navyo hapa visitufanye tukaacha kumtumikia Mungu, tukavifanya vio ni kama Mungu. Wakati mwingine ibada zetu tumezifanya miungu kwa kuthamini na kuangalia vile vitu vyetu. Inawezekana ibada yako ukaifanya ni gari, au ibada yako wewe ukitoka tu kuangalia tu nyumba yako tu au ng'ombe tu alivyopendeza, unaona kama unafahamu pale unaabudu sanamu pasipo kuijua. Sasa wakati mwingine kusudi na mkakati wa kimungu, tukamtumikie Mungu alivyotuzaa sisi, tukawalete watu kwa Yesu. Tamani kuwaleta watu kwa Yesu, usitamani kuongeza magari wala nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana mama, kunitia moyo, kunipungia na mkono.
Gari tumepata tu tusogeze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, lakini tunampa Mungu utukufu kwa kuwaleta watu kwa Yesu. Tuliona wakati wa kipindi cha nyuma watu walikuwa wanatembea kwa miguu na farasi na ng'ombe na punda, si ndio? Kwani uongo mchungaji? Tulikuwa tunahubiri injili miaka ya nyuma hapa. Wakati huo tunatembea na mchungaji anaongoza na washirika, mama mchungaji. Tuna njia yetu moja ilikuwa ya mkato, tunakata hapa. Tulikuwa tunatokea hapa tunaibuka kwa Mfipa, na tulikuwa tumeshatungiwaga jina. Wakasemaje, wale wa Msangani wataingia sasa hivi, wale hawana mchezo wanakatiza. Tumetokea Simbani tunakatiza, kabla mhubiri hajasimama tumeingia. Jamani, uongo si ndio? Tulikuwa tunachanja kwa mguu. Kina mama Ebeni walikuwepo hapo. Mungu awabariki sana hawa kina mama. Unamuona huyo? Ukimwona saa hizi usije ukasema mbona afiki hapa amechelewa. Huyo mama ametembea sana. Unaona, wanatembea kwa mguu, wanaipeleka injili. Haya magari yamekuja sasa hivi, watu tunaambiwa sana kwa habari ya Nuhu. Tumemaliza kuzaana sana, sawa sawa. Lakini tatu, tukahamia tena kwa nani? Katika Ibrahim. Agano la Ibrahim, Abrahamu tuseme. Kabla Abrahamu hajafanya agano na Mungu, anapobadilishwa kuitwa nani? Ibrahim. Mungu alipoweka agano naye akampa maelekezo mengine yanahusika kuongezeka tena kimkakati. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona mkakati wa Mungu hapo? Ni kuongezeka tu. Kuongezeka tu. Na sisi tunakumbushwa kuongezeka tu katika mkakati ili tukawalete watu kwa Yesu. Tunapoongezeka Mungu hajatuokoa bure. Amekupa ofisi Mungu ya huduma kwa watu, wahubirie watu Injili. Mungu amekuweka pale una biashara, unachoma mahindi, hubiri Injili. Mungu amekuweka pale una saluni, hubiri Injili, watu waokoke. Hebu tafakari, ofisi yangu inashughulikia watu wa kijamii. Je, ni nani ameokoka mpaka sasa hivi? Mimi pita pale ofisini kwangu, sina mchezo kabisa. Ni lazima nikwambie ukweli. Wewe kaulize tu na hapa natafuta mtu aliyeokoka, atasema tunaye hapa. Hapo ananitaja mchungaji, ambaye wewe bado mimi sijaitwa mchungaji, lakini wewe niite tu, utajua unapoita, lakini lazima ijulikane. Na nikisafiri tiketi yangu ya kwanza ninapokanyaga nasema mimi nimeokoka. Sawa sawa. Eleza tu. Unafahamu tunafika wakati mwingine tunauficha wokovu wetu. Siku hizi mtu anakupigia simu, hello, kwema. I say, mimi usiniambie kwema. Yaani kabisa kabisa. Na naomba leo kama kuna mtu alikuwa ananiambiaga kwema na umeokoka, pona. Na mimi nipone. Ukisikia nakwambia kwema, kataa. Hebu tumtukuze kwanza huyu Mungu aliye hai, aliyetuzaa ili tukaongezeke na kuwatoa watu katika ulimwengu mbovu ulioharibika huu. Dunia imeharibika. Kwani tunataka kuigaiga mambo ya dunia? Hivi wapendwa, tunakutana ambia kwema, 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 kwema. Inakuja hiyo. Inakuja. Hata wanajeshi tu wanakutana huko wana salamu zao, japo afande na hawaipingi. Si ndio? Kwani wao walishaambiwa kwema afande? Anakupiga pale pale yule na unakwenda mlangoni na MP atakutandika. Mbona huko hatufanyi hivyo? Huko hatusemi kwema afande. Hivi kwa nini hatufanyi hivyo? Nani anasema hapa? Inawezekana tupo. Kamwambie mkuu wako kwema afande. Alafu uone utapata nini. Sasa wewe unakutana mtumishi wa Mungu unamwambia eti kwema. Kwema mimi nini? Kwema nini sasa? Hebu tubadilike. Tumtukuze Mungu aliye hai. Kuna watoto wa mama huyu hapa. Hawa. Mama nani unaitwa wewe? Mama Jackie. Watoto wake hawa bwana, ukipita hapo wanakukimbilia kwa mpigo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukipita ya pili tena Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wanabaki wanatoa macho tu watoto namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mimi nimepita hivyo wakanisalimia, Bwana Yesu asifiwe. Ambia Mungu awabariki watumishi wa Bwana, wale watoto wale. Sasa narudi tena hivi, wakasema Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mimi nimeangalia pembeni hivi. Bahati nzuri Madamu Mali, nafikiri unakumbuka mkuu yule pale mwalimu wa watoto, Akasema mtumishi wa Bwana, watoto wanakusalimia wale, Bwana Yesu asifiwe. Nikasema nimewaona na tumeshasalimiana na nawarudia tena, Mungu awabariki watoto, Bwana asifiwe. Akiwepo huyu hapa, huyu. Njoo mtoto mzuri, njoo, njoo. Njoo baba, njoo mama, njoo. Samahani, samahani. Mungu akubariki sana. Njoo, nataka nikupe zawadi yako. Chukua hii ya kwako. Chukua. Shika, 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 chukua. Ni huyu hapa, unamwona huyu? Anasema Bwana Yesu asifiwe. Unamwona huyu? Huyu mtoto anasema Bwana Yesu asifiwe. Hivi unafikiri ananikumbusha nini mimi? Ananikumbusha nini? Anaipeleka injili ya Bwana. Injili ya Bwana itahubiriwa kwa namna yoyote. Kama wewe utakaa chini, mtoto atahubiri injili. Nataka nikwambie Yesu amekuokoa na amekuongeza kwa kusudi ukahubiri injili. Na kama hutaki, watoto watasimama. Kama hutaki, mawe yatasimama katika jina la Yesu. Lazima tujue tumeokolewa kwa sababu gani. Lazima tujitafakari. Lazima ujitafakari. Unaongezeka, umekaa chini. Kwa nini? Tunabadilisha mitindo tu. Tunabadilisha fashion tu za duniani. Tunafikiri kwamba hii dunia inapita na mambo mangapi yanapita. Tumekaa tunafikiri fikiri tu mambo ya duniani duniani tu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Tunaiga misemo ya dunia. Misemo ya dunia. Kuna faida gani kujaza marafiki ambao hawatakupeleka mbinguni na ukawaacha wale wa mbinguni? Ukachukua misemo yao ukafikiri ni slogan yako itakupeleka mbinguni. Na Mungu atusaidie sana. Watakatifu wa Mungu, lazima tutafakari na kutumia nafasi yetu ambayo Mungu ametupa kwa wakati huu tulio nao. Itafika wakati nafasi hii hatutaipata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimezungumza kwa habari ya Ibrahim, si ndio?
Amen.
Kuongezeka sana kwa Ibrahim. Nataka nikufikirishe kwamba anapanda. Soma kwa maandiko katika kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 7. Huko nako tuone Ibrahimu anapoweka agano na Mungu kutoka Abraham kuitwa Ibrahimu, anasema nini? Nataka nikufikirishe tu kwamba Mungu mpango wake sio kushuka, ni kupanda sana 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 mno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tusome. Some vizuri.
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana.
Hapo hapo Mungu anasema nitafanya agano langu mimi na wewe Abraham. Abraham utaitwa Ibrahim na nitakuzidisha sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Au nakosea? Hebu rudia tena.
Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana.
Sana sana. Twende.
Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu.
Basi baada ya kufanya agano na Mungu, anafanya agano na Mungu kutoka kuitwa Abraham kuitwa Ibrahim, na anasema nitakuzidisha sana sana. Unaona anapopanda sasa, ametoka mkaongezeke katika Adamu, akaja kwa Nuhu akasema mkazaane sana. Tunakuja kwa Ibrahimu anasema sana sana. Umeona hapo? Ndio maana sasa nataka nikufikirishe, amepanda ameshuka Mungu wetu. Jioji wewe, unapanda unashuka. Ni nafasi ya kujihoji. Je, mtaani kwako umewaongeza, umewapunguza? Usiwaongeze katika matendo ya uovu. Hiyo nataka nikwambie. Usitafute umaarufu kwa kuwaongeza katika uovu. Usiseme kwa sababu tumeambiwa tukaongezeke, anatenda dhambi, yani mnashangilia dhambi pamoja. Mnaalikwa kwenye vinini vile mko pamoja ili nimeambiwa tukaongezeke sana sana. Nipate marafiki. Marafiki sawa, kuna njia ya kuvuna Tanzania kwa mbinu mbalimbali. Lakini unaweza ukaingia, haukuambiwa ukakumbwe na ule upepo wa kule. Lazima ukawalete watu kwa Yesu kimkakati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Habari za Ibrahimu. Sasa tunaona Ibrahimu alifanya mambo yafuatayo. Sawa sawa. Mungu alikuwa na makusudi katika mambo yafuatayo. Kama mnaongezeka sana sana, Mfanye nini? Kusudi la kwanza Mungu alikuwa amelifikiria. Akasema ili kupata uzao mwingi. Kama unaandika. Kuzaana sana sana ili kupata uzao mwingi. Na ili kupata uzao mwingi tufanye nini sasa hapo katika uzao mwingi? Tukalinde mali zetu zisipotee na migomba yetu, au tukaongezeke sana sana tukufanye nini? Tukawaongeze tena wengine ikawe sana sana tena mno. Tutaikuta hiyo mno mbele. Lakini nataka nizungumzie kwamba kuongezeka kwetu sisi kwa makusudi gani? Ili tuwe uzao mwingi. Lakini jambo la pili, wafalme watatoka kwetu au kwako. Ibrahimu anahakikishiwa na Mungu, pamoja na kukwambia ukazae sana sana, tunataka wafalme wakatoke kwako. Na sisi hapa watu wa Mungu, Mungu ametuokoa. Sawa, tukajae kwa wingi na wafalme wakatoke hapa. Ufalme manake nini? Jamani, fursa zinapokuja hata za uongozi wa serikali, tunataka tutoke humu ili tukapate kuupindua huu ulimwengu wa uovu wa kizambi. Tunataka tukapate watunza hazina waliookoka wa serikali, tunataka tukapate wabunge wa serikali waliookoka, tunataka tukapate madiwani waliookoka wenye hofu ya Mungu.
Amen.
Diwani, unataka udiwani unaanzia Ukalumanzila. Tunataka tukusikie diwani, unakuja hapa unatuambia, unatupa matendo makuu ya Mungu aliyotenda kwako. Kwa sababu kabla ya kuchukua fomu na baba mchungaji, naomba tuombe na wewe katika fomu hii. Si ndio? Lakini tunataka tupate wakuu wa wilaya. Si ndio kusudi la Mungu? Wafalme watoke. Kwani wafalme ni kina nani? Hatuwajua wafalme hapa. Tusikie tunapata wenyekiti wa vijiji waliookoka hapa. Si ndio? Kwani dhambi? Na mama UWW nini wanaita ile? W hivi nimeshazoea huko. UWT. Tupate UWT kutoka hapa. Unaonaje mama nani ukawa mwenyekiti wa UWT tu wa kata? Mama nani unaitwa huyu mama nani? Mama nani wewe mama? Angaliaga mke wangu pale. Pale mtaani wakasema jamani kina mama tunataka tupate kikundi cha umoja wa kina mama, likitokea tatizo. Wamama hao walifanya haraka sana, wakajitafuta watu waliookoka. Pap. Mama Rudo, mama Kiule mkubwa, mama Kiule mdogo. Kuna mama mmoja pale ni nani yule mchungaji? Sikilizeni. Sikilizeni. Wakatafuta viongozi chap chap. Wakapata kiongozi mmoja kaokoka. Ehe, pazuri hapo tayari. Injili inahubiriwa. Sasa unataka kuniambia hapo nafikiri ikitengenezwa katiba watatengeneza katiba ya kuchangia mtu kwenye 40? Eh? Eh? Mimi siwaingilii kina mama, mama Rudo mnisamee, mama Kiule nisameheni jamani. Mimi hata sijuagi katiba, nasema tu endapo. Si ndio? Tunataka namna hiyo hata kwenye vikoba we ukawe mwenyekiti. Mimi sijui vikoba ni dhambi, sijui dhambi, mimi sijui. Lakini nataka ukawe mwenyekiti huko ili ukatunze hela vizuri. Unapotoa ripoti ya mapato na matumizi waseme hakika Yesu ni Bwana. Si ndio? Hii ndio kusudi ya kuzaa kimkakati Mungu anakotaka. Si ndio? Wewe ni mwenyekiti wa chama au kiongozi wa chama huko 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 umechaguliwa uwe mjumbe si wa kamati ya nini na nini na nini na nini. Wanasema sasa tunaenda kuingia. Nilikuwa nafuatilia fuatilia japo mimi sio mwanasiasa sana. Wanazungumza kwamba sasa hivi kuna mpango si wanakaa wanachuja, sasa wanachuja si wanafanya nini? Mimi hata sifuatiliagi sana, nasikiaga sikiaga. Lakini pale mara nyingi wanatakiwa wasimame watu wenye haki. Sawa sawa, wenye hofu ya Mungu. Akiingia mtu asiye na hofu ya Mungu pale, anaweza kukata kwa akili zake tu, kwa chuki, bila kujua kwamba kuna kusudi gani mbele. Na hapa nitumie tu nani. Yaani anaweza, unaweza kusema kwa nini namuita baba wa imani? Kwa nini? Soma Galatia 3:7. Katika uzao ulioongezeka sana sana, na ndio maana tukamwita baba yetu wa imani, na Mungu anampa agano lake, anamwambia katika uzao wako Ibrahimu watatoka wafalme ndani ya uzao wako, tena ni mwingi kama idadi ya mchanga, pamoja na uzao wako. Soma Ibrania hiyo. Ni baba yetu wa imani. Kwa wewe ni uzao katika Abraham.
Kwa sababu Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka Yakobo, Yakobo taifa la Israeli yenyewe, mfalme Daudi, Daudi, Daudi ndani anaingia mpaka Yesu unatoka ufalme huo, na wewe ni kwa imani umetokea katika ufalme huo huo, sawa sawa. Sijazungumzia kizazi, ukitaka kasome pale Mathayo anzia sura ya kwanza, soma yote vizazi, utamkuta anaishia pale Daudi. Daudi anaenda Yusufu, Yusufu baba wa nani? Wa Iyali wa nani? Na Mariamu naye ndani, unakuja kumpata Yesu. Lakini ameanzia wapi? Kasome kitabu cha ukoo wa Yesu, Mathayo sura ya kwanza, sawa sawa. Huko ni baadaye, usisome saa hizi, ni ndefu kweli ile. Naomba tusome hiyo. Baba yetu wa imani anapatikana vipi?
Wagalatia 3:7. Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu.
Fahamuni ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahim.
Wana wa Ibrahimu.
Kwa imani sisi ni wana wa Ibrahim katika uzao wa kikuhani wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetoka katika uzao wa Ibrahim baba wa imani, ambapo agano lake na Mungu limezungumzwa nini? Kwamba tukaongezeke sana sana. Sasa kama ukiongezeka sana sana ndani ya uzao huo, unao haki ya kuzilisi baraka, una haki ya kulisi kazi, una haki ya kulisi utajiri, lakini katika imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sema amen.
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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibrahim, tumalizie, twende kule kwenye kwa Yusufu. Sawa sawa, eh? Kwa nani? Baada ya kufa kwa Yusufu ambaye aliuzwa utumwani. Yeye nataka niendelee kukufikirisha tu kwamba kumbe mpango wa Mungu ni kuongeza. Nitakapokuachia hapo na wewe sasa ukaongezeke. Ukitoka hapa ukaongezeke. Kazini kwako ukaongezeke. Sawa sawa?
Amen.
Hebu soma Kutoka 1:6 mpaka 7.
Kutoka 1:6-7.
Ndiyo.
Yusufu akafa na ndugu zake wote na watu wote wa kizazi kile. Na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, na nao wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejawa na wao.
Ile nchi ya Misri ilikuwa imejawa na wao. Umeona hapo? Anasema waliongezeka mno. Ametoka wapi? Sana. Na ile nchi ya Misri walioenda ugenini wakaongezeka mno. Sasa nataka nikwambie, wote tunasoma, tukitaka tusome hapa tutakesha, si ndio eh? Lakini nataka kama wewe unasoma Biblia sawa sawa, baada ya kufa kwa Yusufu, sawa sawa eh? Katika Yusufu alipokufa, na sababishi la wana wa Israeli tunajua wote walifika kule, kilichowapeleka sababu ya kwanza ilikuwa nini? Njaa. Hakuna kingine, ni njaa. Hakuna mtu aliyombeba mwana wa Israeli kwenda kule, njaa ndio iliwapeleka kule. Tena walipoenda kule wakakutana na matendo ya makuu ya Mungu. Unafahamu, nataka nikwambie, acha mtu akufitinishe, lakini wewe muite Mungu. Nataka nikwambie, siku moja, ipo siku moja utapata heshima. Nataka nikwambie, na heshima itatoka kwako, na watu hakika jina lako halitafutika. Acha udharaulike sasa hivi katika maisha ulio nayo, lakini upo mpango kamili wa Mungu na majira na wakati ya kwenda kuheshimisha hapo mahali ulipo. Nataka nikwambie, Yusufu alizarauliwa na akafanyiwa vituko na vibweka na ndugu zake waliomzaa. Yamkini wapo hata ndugu zako wamekudharau siku za leo na wamekuona hufai. Inatokea nafasi wanasema achana naye huyo, kaa pembeni, anafaa huyo. Ndugu yako atakusahau, lakini Mungu hawezi kukusahau hata siku moja. Baada ya kufa Yusufu, historia ya Yusufu tunaisoma mpaka leo miaka 2000 na iliyopita. Tunamzungumza Yusufu kwa heshima iliyoonekana, na hata wewe umedharauliwa, ipo siku moja heshima ya vizazi na vizazi haitokusahau kwa kile unachokifanya. Fanya kitu ambacho kinampa Mungu utukufu, siku moja utapata heshima. Biblia yangu inasema baada ya kufa kwa Yusufu tunaona kile kizazi Kikazaliwa kingine baada ya kufa kwa Yusufu aliyeuzwa utumwani tena kwa ila. Sawa sawa. Lakini kumbuka walimuuza ndugu zake na njaa ikawapeleka, na wasijue kwamba, yani unafahamu, yani walivyomuuza wakijua kwamba sijui wameshamaliza kila kitu, yani walipomtupa kule kwenye ile tanuri wakapaka paka damu, wakaenda kudanganya kwa baba yao Yakobo, mtoto huyu ameliwa na wanyama wakali, wakajua kweli kaliwa. Lakini kumbe yule mtu alifika baadaye akauzwa kweli kwa Ismaili huko, akaenda wakamuuza, akauzwa huko Misri, na akafanya kazi na akapita katika mapito magumu sana. Na ndivyo ilivyo leo, wewe unapita kwenye mapito magumu sana na huwezi kusema, na kila mtu anajua moyo wake jinsi anapompia Mungu anapompitisha. Lakini tulia, mtazame Bwana. Na katika mapito unayopitia, sio kila jambo utakao unalialia tu na watu. Tafuta mtu sahihi wa kumshirikisha jambo hilo. Nataka nikwambie, tunaona Yusufu wakati anapita katika kipindi kigumu kile, akakaa chini akamtafakari Mungu. Inawezekana alikuwa na watu wenzie anawashirikisha. Sasa kule kufika nako alikouzwa, bado akazidi kukutana na majaribu mengine. Hiyo sasa ni historia ndefu. Lakini nataka nikufikirishe nini? Kwamba kusudi la kuuzwa kwa Yusufu ndio kulielekea kusababisha taifa lile la wana wa Israeli kuongezeka sana sana na mno na zaidi, na wanasema na nchi yote wakajaa wao. Si ndio tulivyomalizia hapo mstari wa 7? Na nchi yote ikajaa wao. Ilijaa kwa sababu gani? Ipo gharama alifanya mtu mmoja na ndio watu wakaongezeka. Ipo gharama, usione kanisa la Bwana liko hivi. Ipo gharama watumishi wa Mungu wanaifanya, wanaomba, wanakesha kwa ajili yako. Nataka nikwambie, usifikiri kwamba unaongezeka kirahisi rahisi. Usije ukaja hapo kwa sababu mimi ndo niliamua siku nimelala kwangu nimeshiba kande nzuri sana nikaamua niende pale. Mchungaji aniambia nini? Si niliamua mwenyewe. Niliamua mwenyewe. Yuwapo watumishi wa Mungu wanaomba. Na hata mambo yako yanapotembea usije ukafikiri yanatembea hivi hivi. Si kwamba kila mtu atakwambia kwamba nimekuombea bwana. Nimekuombea. Asa nimekuombea. Ukimwambia kwamba asa nakuombea, nimekuombea. Yaani hapo kaa makini. Sawa sawa. Utumishi wetu tunatakiwa tuombe. Ni kuperuzi, kupekua, kupekua, kupekua changamoto, changamoto, cheza na changamoto. Ingia kwenye maombi, mwambie Mungu, mwambie Mungu, mbona jambo hili halijakaa sawa? Nataka Mungu katengeneze katika jambo hili, tengeneza. Nyosha, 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 nyosha. Hapa mbona hapaja, nataka upa shape pake hivi, si ndio? Pana nyoka kwa maombi yako. Si ndio? Yule Yusufu wakati yuko kule anapita kwenye mapito, mimi nafikiri akiwa paka gerezani kule alipotupiwa kesi ya kubaka, alitafuta watu. Mimi nafikiri inawezekana walikuwepo wengine mule waliokuwa kama yeye. Aidha walikuwa wanaficha lakini wanaongea, lakini akawa anajaribu kueleza kwamba bwana 1 2 3. Wakajua kwamba kuna kitu kwa huyu mtumishi wa Mungu. Unasikia eh? Ndio maana sitaki hiyo historia iwe kubwa sana tukaendelea kula muda. Lakini nataka nikwambie Yusufu huyo baada ya kufa kwake, kizazi kilichozaliwa ambacho kilimfuata yeye, manake si walizaana? Wakazaana mno. Tena tena sana sana. Baada ya kuzaana mno, wakaendelea kuwa na nguvu. Na ndio tunawazungumzia Waebrania, ambao Waebrania historia inavyosema kule katika taifa la Israeli walikuwa na nguvu mno tena na sana sana, na Bwana akawabariki. Bwana alipowabariki aliwapa nguvu nyingi. Mwanamke wa Kiebrania alikuwa anaenda hospitali leba peke yake, tena hana leba na anajifungua peke yake. Unasikia hiyo? Na wakawa wanaongezeka sana na wanazaana kweli. Hata na wewe zaa sana, lakini kimkakati. So wazae sana, wakalinde migomba, wasimamie ng'ombe zako, wasimamie magari yako. Zaa sana kimkakati. Sawa? Baada ya kufa kwa Yusufu, tunaona kinachotokea ni nini kwa taifa la Israeli. Ni kweli Waebrania wakawa na nguvu kubwa. Watu wale walikuwa wanazaa. Unasikia? Uzazi wao ulikuwa sio wa kawaida. Akienda amezaa na mtoto kabeba kafunga, anaenda mbele, na kesho yuko shambani analima. Siku hizi mtu unajifungua unakaa miezi 6 7 ndani. Ni nzuri. Ni nzuri. Na kama nimehubiri vibaya mnisamee, na baba utanisamee kama nimekosea katika madhabahu yako umenipa. Inaweza ukakaa miezi 2 3, sio eh? Sio mbaya, kwa sababu na jiografia na hali ya maisha na mazingira tunaenda nayo.
Sasa sikusema hivyo katika maana mbaya. Nataka nikufikirishe kwamba wale wana wa Israeli Waebrania walikuwa wanajifungua, akijifungua sawa, akijifungua hapo hapo na anachapa kazi na ana nguvu. Sasa kama mwanamke alikuwa hivyo, mwanaume ndio usiseme. He! Mfalme wa Misri ilibidi aite kikao cha dharura. Akasema hapana, hawa jamaa inaonekana ongezeko lao linaongezeka sana sana, na watajaa katika nchi hii, watakuwa wao tu peke yao. Sasa operation ianze. Umeona kazi hiyo? Na ndivyo sisi tunapohubiri Injili watu wanaokoka, shetani anavizia huko. Nataka nikwambie kabisa, Mungu anatuokoa huko, lakini shetani anavizia, anawinda huko. Anawinda wokovu wako, wokovu wako unawindwa. Usiuchezee wokovu wako ulioupata, wokovu wako ni wa thamani sana. Acha kucheza na wokovu ulioupata. Nataka nikwambie mtu wa Mungu.
Amen.
Shetani anakuwinda wewe. Vijana tunawaambia kila siku, shetani yupo kazini anawawinda watoto. Kwa nini uangamie kwenye dhambi? Anawinda, anawinda. Ndivyo ilivyokuwa kwa Farao. Mafarao walikuwepo waliomjua Yusufu, walikuwa na hekima, wakaja wengine wasiomjua. Akaja Farao ambaye hamjui Yusufu, anasema sasa hakikisha hapa kila Mbrania anayezaliwa auawe. Ndivyo leo hii Injili yako inaweza ikahubiriwa ikakutana na vikwazo. Na kutia moyo pamoja na vikwazo katika injili unayoihubiri. Usiogope, songa mbele, mtazame Bwana aliyekuokoa. Kusudi la Mungu akakuokoe, muongezeke sana sana na mno katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Usiogope, hubiri injili kwa namna yoyote, hubiri injili, usiogope. Mtu umefika unakimbia mchawi, mchawi unamkimbia, mchawi unakimbia. Mimi huwa nafanyaga maombi wakati mwingine. Napofanya maombi pale kwangu saa 9 hata usiku, natoka nje, toka nje. Kwa lazima niombee ndani. Natoka nje, naomba. Ndio anasema baba wezi watakukamata, anasema hakuna kitu kama hicho. Naomba, nazunguka na vijana hivi. Mama yule kijana amekuja hapa, hajaja. Vijana wangu wa kazi wale wananijua. Sasa siku hiyo mimi natoka naomba, mwingine ndo anafunga begi anatoroka. Nikasema wewe njoo hapa. Njoo, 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 njoo. Nikakamata, nipo kwenye maombi na ninakwambia kabisa naomba, natoka na nje, naomba. Sizungumzi, hii ni madhabahu ya Bwana, mke wangu yule pale na watoto wanajua hilo. Natoka nje, naomba. Sawa? Mungu ana makusudi kwa ajili yetu. Hebu mwambie Mungu ana makusudi kwa ajili yetu. Omba, walete watu kwa Yesu. Tunapoomba pale tunaonekana kama ni vituko. Vituko. Mwanzo tulikuwa tunaomba na mke wangu. Unakuta wakaja siku kulikuwa mna ukuta pale. Kuna nini jamani? Kuna msiba. Kuna msiba. Kamkuta mke wangu kabubujika na shandarai na Mungu wake. Nikasema yes. Subiri tu. Subiri mtaona shughuli. Kuna msiba hapa. Kuna nini? Ashukuriwe Mungu. Na wapo wengine nasikia nao sasa pale tuko nao jirani. Oh, vilio vinaongezeka tu. Nikamwambia siku moja, wewe kilio hichi tunakulilia na wewe. Tunakulilia wewe, mateso unayoyapata hayo tunakuonea huruma. Na wewe siku moja ukibadilika utawalilia wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Tengeneza maisha yako katika staili ya maisha kama hiyo. Mungu wetu ni mwema sana. Unafahamu katika Sunday school hapa, katika kipindi cha wanafunzi na maandiko, kulikuwa na somo lilikuwa linafundishwa. Baba mchungaji kauliza swali zuri sana. Hivi ni kwa sababu gani ndugu yako au unaona dhambi inatendeka sehemu fulani ukakosa ule ujasiri wa kwenda kuisogeza na kumrejesha yule mwenzio katika namna gani? Mimi wakati swali nauliza nasema, mbona naelekea kupata majibu katika wakati nahubiri? Inawezekana likawa ni jibu hilo. Nikagundua kitu kingine. Ladha inapotea. Nguvu ya Mungu tunaiacha. Unafahamu kumrejesha mtu mwenye dhambi panahitaji ujasiri wa nguvu ya Mungu. Huwezi kwenda kwa mazoea.
Usiende kikatiba. Katiba yako uliyopanga. Nimesema hapa sitaki 1 2 3. Na wewe ukija unatukana, marufuku matusi. Unaandika kabisa kibao hiki. Ukipita mtaa huu marufuku matusi. Hiyo ni katiba yako wewe. Lakini kuzuia matusi unahitaji kujazwa Roho Mtakatifu. Sawa sawa. Na Roho Mtakatifu akijaa ndani utashuhudia watu na matusi hatatukana. Sawa sawa.
Amen.
Kwa nikagundua kwamba kuna ladha fulani ustaarabu, sio kanisa la hapa lakini. Sawa sawa. Mchungaji alivyozungumzia, alizungumzia kanisa in general. Si ndivyo ilivyo mchungaji? Alizungumzia kwa nini siku za siku hizi, hakuwaambia nyinyi hapa. Sasa kama wewe upo mchungaji, napenda nukuu sauti yake, anasema nyoshea kidole chini. Kwa hiyo wewe usifanye hivyo. Sawa sawa eh? Mmenielewa? Mmenielewa?
Amina.
Najua unatafakari. Hata na mimi natafakari. Sawa sawa eh? Hata na mimi natafakari katika jambo hili. Hili kusudi ni nini lakini? Najaribu kumtafakari huyo Mungu. Lakini nikijaribu kuliunganisha somo lote hivi, nakuta tunasimama tu bado kwenye uamsho. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe maana yake hapa tunalenga uamsho, si ndio? Huu ndio uamsho wa kumtoa mtu mwingine kutoka mtu mmoja kwenda wawili, watatu, wanne, watano, na wakaambukize wengine, ambukizi likawe kubwa.
Mm.
Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani kwa kweli nilikuwa najaribu kutafakari sana katika maisha yetu haya ya kawaida tulionayo watu wa Mungu. Hivi jaribu kuangalia taifa la Misri. Sawa, ubabe waliowafanyia wale Waebrania. Unafahamu wakati mwingine tunahubiri alafu nafika na tafakari. Yaani kama mimi nimekata ujumbe alafu na tafakari, narudi nyuma. Yaani tumeona kumbe huku kuanzia kwa Adamu anasema endeni mkaongezeke. Akaja kwa nani? Kwa Nuhu akasema mkaongezeke na kuzaana sana. Akaja kwa Ibrahimu sana sana. Akaja huku tena kwa nani? Kwa Yusufu. Taifa anakufa Yusufu, wanaongezeka sana na tena mno, na taifa zima wakawa wao, na vita ikaja kwa ajili yao. Hivi kwa maana hiyo hapo si tafsiri nzima ya uamsho ndio hiyo?
Amen.
Hiyo ndio tafsiri sahihi ya uamsho. Basi hata wewe mahali ulipo, hebu jaribu kutengeneza huu uamsho. Je, toka nilipookoka nimewaleta watu wangapi kwa Yesu? Unayo nafasi ya kujioji. Ni nafasi pekee kabisa Mungu amekupa ya kujioji. Inawezekana hutapata nafasi. Alafu sikiliza nikwambie, sio lazima ukaandaliwe mkutano mkubwa popote pale. Hivi mzee Abasi, tuseme tule ukweli. Wakati ule tuko tunahubiri, tunapita huko, tunapita siku moja na kina Mogasa, kina Abasi, tunapita huko, tulikuwa tunahubiri, tunapita. Ilikuwa na ibada za usiku zile. Tunapita tena usiku pakuwa umetulia, tunahubiri mitaa kwa mitaa, tunahubiri. Tunafika pale masoko, tushahubiri. Usije ukafikiri sijahubiri, nimehubiri sana hapo. Hapo sana. Sana tumehubiri sana. Nataka niwaambie kitu kimoja. Mimi nafikiri Abasi, kama vijana hawataki tukarudi na sisi. Turudi na sisi tukahubiri. Kwani kuna shida gani? Vijana, nafasi yenu ndio hii sasa vijana.
Amen.
Vijana tumekuwa tunaacha ile kusudi la Mungu, tunaingia katika mambo mengine. Unakuta kijana mdogo amekaa anaanza kumtafakari mkubwa. Ah. Nini hiyo? Watoto vijana, nini hiyo? Nafasi yenu, tumikieni Mungu wenu wakati wa ujana wenu kabla siku mbaya hazijaja.
Amen.
Na lile andiko lingine la CS linasemaje? Si mnatembea nao kwenye matisheti huko. Eti mzee, mwenyekiti wa CS, linasemaje lile andiko lile?
Jinsi gani kijana
Eh? Sisi vijana ni wapatanishi wa nini? Watu na Mungu wao. Sasa kama nyinyi vijana ni wapatanishi wa watu na Mungu wao, ipo wapi vijana nafasi yenu siku ya leo? Ipo wapi vijana nafasi yenu?
Vijana, mna nafasi gani? Mbona mambo yetu tunayafanya kwa bidii na juhudi na maarifa? Mbona mashamba yetu ya mipunga tunayalima asubuhi na mchana na usiku? Tunatumia nguvu nyingi, lakini mashamba ya kuwaleta watu kwa Yesu tumekuwa wazito. Vijana tuko wapi? Mimi nitamuomba mzee Mugasa na kina basi tuanze tu. Twende tu mzee. Hamna shida. Kwani mzee tunashindwa? Tunakwenda. Tuliwahi kwendaga siku moja na mzee Mugasa huku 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 huku. Kule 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 kijijini kule. Ilifika kule ikatandikwa injili moja moto sana, tena ilikuwa inapigwa injili nyuma ya msikiti. Si ndio nakumbuka mzee? Na ilikuwa na majaribu makubwa, nataka nikuambie. Lakini Mungu alifanya kitu kama vijana. Kwa wakati mwingine vinavyoongelewa vitu haviongelewi hivi. Haya mambo yanazungumziwa karibu miaka 20. Vijana tuko wapi? Lazima tujioji. Kazi kubwa ya vijana ni kuhakikisha kuwaleta watu kwa Yesu, kuwapatanisha watu na Mungu wao. Waebrania walionekana kabisa kama watajaa katika nchi ya Misri, watakwenda kuibadilisha hii. Na ndiyo kusudi la Mungu kweli, kuzaliwa sana katika mwili, sawa, lakini na kuzaa sana katika roho. Lakini uzazi wa kimwili usije ukapindua kuzidi ongezeko la kiroho. Mimi nataka nikwambie, hawa watoto wa mama mdogo hawa tunawajua na wazungumzia hao wenyewe wamestiki kwenye kuzaa kimwili. Na mimi nimekaa Zanzibar. Nimekaa Zanzibar pale, nimeabudu kwa mchungaji Kaganga pale, huyu mchungaji Marwa, huyu katibu wa taifa, huyu nilienda pale, nimeenda nikaona. Sawa, nilichokiona nikawa nakiangalia, nikawa najifunza kitu. Na wanatuambia kabisa jamaa huku bwana, mkakati wao wanazaa katika mwili. Wanavizia makanisani watoto. Wakishawavizia sasa mtoto akishaanguka dhambini, sio humu, hata kwenye madini dini huko wenyewe wanachojua tu Kristo, wanaenda kuzaa naye. Wakizaa naye wakimpa jina Saidi, wanasema tumeshaongeza. Umeona? Wanatoa jina Saidi. Si ndio? Sisi tunasema sawa, umechukua huko kwenye dini huko walipokuwa magoigoi huko. Wewe chukua tumpe jina la Saidi kazaliwa, sisi tunaenda kuzaa kiroho tena, tunaongeza kiroho. Sasa nataka nikwambie kinachoangaliwa kwamba wenzetu wanapanda katika mwili, sisi tunatakiwa tukapande katika roho, na tukipanda katika roho sisi ndio tuko zaidi. Wale wanazaana katika mwili ili lengo lao wakachunge hiyo migomba yao na magari yao na majahazi yao na maboti na nini kila kitu ili tuwe wengi wasituibie. Nikiweka mtu wa kibarua pale ataniibia, ngoja nizae sana katika mwili. Kumbe sisi tunazaa sana katika mwili na tunazaa katika roho, tunapindua ulimwengu wa nguvu za giza. Katika ulimwengu wa roho tunapindua, vita inakwenda kupinduliwa, magonjwa yanashambuliwa kwa jina la Yesu, maana nguvu yetu ilipo ni kubwa. Biblia inasema alipo mmoja ama wawili, mimi nipo katikati yenu. Mungu ana kusudi la kutaka watu wengi ili wakasimame katika kuitenda kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanisikia vizuri? Lakini kumbuka nyingine, jambo la msingi sana, tukafanyike kielelezo huko nje. Tukafanyike kielelezo huko nje. Sawa sawa. Tukawe sisi kielelezo watu tuliookoka. Sawa sawa. Nilikuwa kwenye point ile ya watatoka wafalme, nimeelezea sana, si ndio eh? Lakini nikasema mwisho Mungu anasema nitakuwa Mungu kwenu na uzao wako baada yako, ambayo ndio sisi, si ndio? Yaani Mungu baada ya mambo yote, Mungu atakuwa na agano imara kwetu. Kwa hiyo agano imara la Mungu lipo kwetu sisi. Kwa hiyo sisi tumerithishwa baraka za Mungu kutoka kwa Mungu. Kama umerithishwa baraka za Mungu, basi unayo haki ya kurithi vile vilivyo kwa Baba wa mbinguni. Kwa hiyo kama Baba wa mbinguni amekurithisha uinjilisti, kahubiri injili watu waokoke. Na Biblia iko wazi. Mtafuteni kwanza Mungu na haki yake yote, na mengine yote mtazidishiwa. Jambo la kwanza, kamtafute Mungu na haki yake yote. Ukihubiri injili Umezaliwa sana, umeongezeka sana, kahubiri injili sana, kawalete watu kwa Yesu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Sijajua kama nimekula muda sana. Kiukweli somo hili lingeweza kuwa refu sana, lakini namshukuru Mungu kwa sababu ameniwezesha katika kuitumia muda mfupi sana, na nafikiri kwamba tafsiri sahihi imeeleweka ya makusudi ya Mungu kutuokoa na kutuleta hapa, sawa sawa, eh? Kwa hiyo kusudi la Mungu kama amekuongeza, ukiona unaongezeka sana sana sana, ukiona umeongezeka kwenye pesa sana sana, hiyo pesa sio yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona umeongezeka sana sana katika sehemu fulani sana sana, hiyo sehemu sio yako, hiyo sana sana ni ya Bwana. Sawa sawa. Ukiwa we mwalimu amekuongeza sana sana, hiyo sana sana ya ualimu sio yako, kutoka kwa Mungu. Ukiona umeongezwa uinjilisti sana sana, huo uinjilisti sio wa kwako. Hebu kaihubiri injili pasipo haya, maana Biblia inasema siwezi kuionea haya injili, maana injili ni uweza wa Bwana uletao wokovu kwa kila kiumbe. Sasa unakuwaje unaonea haya injili? Unamwogopa nani? Yesu amekuokoa kweupe. Wengine sisi tulikuwa hatufai, kama ni walevi tulikuwa ni walevi. Sasa unataka nini? Unaona haya kwa injili ya nani? Basi kama utaionea haya injili hii, sio ya mbingu hii tunaitazamia, ni mbingu hii inayotengenezwa kwa kokoto ya Lugoba na sehemu kadha wa kadha. Sawa sawa. Na hapo Bwana atusaidie sana. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Simama mahali ulipo sasa. Simama mahali ulipo.